Hii na ambayo ni dua kwamba anasema wa Ayuba idh nada rabbahu, nukta inaanzia hapa, anni massani yadhur, kwamba hakika mimi yamenikuta matatizo, wa anta arhamur rahimin, kwamba anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, kwa hakika mimi yamenikuta matatizo na wewe ni mwingi wa huruma na mwenye kuhurumia.
Mhm.
Dua ipo namna hiyo, anni masani yadhur wa anta arhamur rahimin.
Na kiwango hicho hicho 84 ama maana mafuhumu yapo mengi.
84 inategemea kwamba ukipiga 84, ukipiga kila unavyozidi kupiga mara nyingi ndio ahlan wa sahlan, ndio inakuwa ni nzuri zaidi.
Mm. Okay. Sawa. Umesema ina
Unairudia, unaisoma kwenye maji tabari, inakutatulia tatizo ambalo ulikuwa nalo.
Amina inshallah. Haya bwana.
Watu wenye kufanya tasbih, yani wenye kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Yani lau angekuwa alipomeza na samaki akabaki kule, akaendelea na kufuru, akaendelea kutokuwa na shukurani, akaendelea kutokumtambua Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumin yub'athun. Angalia, lau asingekuwa ni mtu wa kuleta istighfar, wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa kutambua, wa kuona huu ni mtihani, lakini kuna muumba, kuna Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Mwenyezi Mungu anasema bwana huyu, nabii huyu wa Mwenyezi Mungu angebaki katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa.
Sasa.
Unaona ni muda gani?
Muda mrefu.
Karne zile mpaka leo angeendelea kuwepo. Lakini ni kwa sababu gani alitoka? Sababu ya msingi, alipoona huu ni mtihani, Mwenyezi Mungu amenitahini, amenijaribu, akarudi kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, akaendelea kufanya tasbih, kufanya istighfar, ibada zikazidi, ndio Mungu akamtolea mtihani wa namna hiyo.
Sasa.
Na hapa ndio tuje na kisa.
Sasa.
Bwana mmoja kuna siku tuambiwa azunguka katika mji, akutana na magari mazuri, na hii kwetu inatupitia sana. Unaona kwamba usafiri ni mzuri, unasema ya Rabbi, kwa nini mimi sina? Unaona nyumba nzuri, kwa nini sina? Mtu amevaa vizuri, kwa nini sina? Kwa hiyo akazunguka, akaona nyumba nzuri, mashaallah, akaona magari mazuri, watu wamevaa vizuri. Kisha akazungumza lugha, akasema ya kwamba aina kunna indama kanat tuqassamu hadhihi amwal, kwamba tulikuwa wapi hizi mali zilivyokuwa zinatawanywa, kwamba walipokuwa wanapewa hizi mali, nyumba, magari, mavazi, vitu vya thamani, si tulikuwa wapi? Tuambiwa bwana yule alichukuliwa na bwana mmoja ambaye ni mtu wa hekima na busara, akamchukua mkono kwa mkono hadi kampeleka hospitalini.
Sasa.
Alivyofika kamuingiza. Alivyofika hospitalini kamtembeza katika wodi, vile vyumba mbalimbali za wagonjwa, majeruhi, maututi, akamuingiza, akamfungulia chumba watu wapo maututi, urfatul anaya, ICU, kwamba akamwangalia, akamwambia, angalia wagonjwa wale wanapumua kwa msaada wa mashine, hawezi kupumua hivyo hivyo. Alivyomtoa pale akampeleka sehemu ambayo kuna watu majeruhi wamevunjika, mwingine hana mguu, mwingine hana mkono, mwingine mgongo hufanyi kazi, mwingine ni hivi, majeruhi wamepata ajali mbalimbali.
Sasa.
Alivyomtoa pale akampeleka sehemu nyingine, watu hawana macho, huyu macho hayaoni, huyu ni amefanyiwa kadha, huyu ni hivi. Alipomtoa pale akamtembeza wodi zote, kisha akamwambia aina kunna indama kanat tuqassamu hadhihi al-amradh, kwamba tulikuwa wapi maradhi haya yalipokuwa yanatawanywa.
Sasa.
Yani kupata nukta ya msingi katika mazungumzo haya na kisa hichi, kwamba wewe usiona watu wanamiliki ukasema ya kwamba ulikuwa wapi? Je, wewe si upo mzima wa afya? Ulikuwa wapi wagonjwa walipokuwa wanatawanyiwa magonjwa kama yale mabalaa?
Sasa.
Kwa hiyo usione ya kwamba kuna watu wanamiliki ukaona wana kheri sana na ukaona labda ni wanafanya mema au ni watu wema sana. Hapana. Na usione kuna watu ni wagonjwa, wana matatizo, wana changamoto, ukaona ya kwamba watu hawa nini? Wana makosa na madhambi sana. Hapana. Mwenyezi Mungu ana hikma na busara. Hapo ulipo upo sawa, lakini fanya jitihada uweze kwenda mbele, utoke sehemu ulipo uende katika sehemu ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo Hii aina kunna indama kanat tukassamu hadhihi al-amwal, tulikuwa wapi mali hizi zilivyokuwa zinatawanywa? Nenda hamisha fikira yako, nenda hospitalini, tizama wagonjwa, kisha sema nilikuwa wapi zilizokuwa zinagawanywa haya magonjwa. Je, wewe ni mjanja sana?